Kijana huwa anahitaji aoe binti ambaye mtoto hana. Mimi nishawahi kumsikia mmoja, simtaji na muhifadhi inshallah, anasema ya kwamba ustadhi, yawezekana vipi mtoto sio wangu, yaani tayari namuoa, baada ya kumuoa tu, badala ya kuanza unga nusu katika kula ugali, tuanza unga kilo 1. Yawezekana vipi? Naanza kusomesha kabla sijazaa, naanza kuvisha kabla sijazaa. Mambo gani haya ustadhi? Hii ni ishara tosha ya maanisha ya kwamba kina baba huwa hawapendi watoto wa wake zao wanapokuja nao. Na unapomuona baba ambaye anapenda watoto wa mke wake aliyokuja nao, jua huyo baba ni mcha Mungu, na mwanamke anatakiwa amdhibiti na amshike mume huyo. Lakini asilimia kubwa kina baba wanawatesa wale watoto waliokuja na mama zao ambao wamezaa na waume wengine. Tuelewana vizuri? Na ndiyo maana huyu mwanamke anapokuwa ashaolewa na mume mwingine, sheria inakwambia we baba uliozaa naye, chukua mwanao, lea mwanao, usimuache na yule mama akaondoka naye akenda kulelewa na yule baba mwingine. Atapata matatizo, atapata dhiki, atapata tabu. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa ya wanaume wanahitaji kulea watoto wao, hawataki kulea watoto wa wenzao.